Makuu ya serikali, serikali imewataka wadau wa maendeleo nchini kushirikiana na serikali kufanya kazi katika maeneo ya vipaumbele ili lengo la kupunguza vifo vya uzazi kwa kina mama na watoto liweze kufikiwa mnamo mwaka 2020.
Akifungua mkutano wa mwaka wa huduma ya afya ya uzazi na mtoto yaani RCHS mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bibi Ummy Mwalimu amesema umefika wakati sasa kipaumbele cha ujenzi wa miundombinu kikazingatiwa na wadau wa maendeleo ili kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Maana kuna masuala mengine jamani, tukubaliane, masuala ya infrastructure development. Yaani ndio ingawa wenzetu wanasema hawasupport, lakini mama anataka atembee 60 km. How are you going to improve reproductive health kama hakuna facilities? Kwa hili pia tuliangalie, najua ni kazi yetu serikali, lakini kama mnataka kutusaidia, let us work together. Isiwe tu ni seminar software soft, sisemi kwamba ni mabaya.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa afya alichukua wasaa huo kuwataka wasimamizi wa sekta ya afya kujitazama upya ni kwa nini bado kuna tatizo la wamama kushindwa kwenda kujifungua katika vituo vya kutolea huduma wakati huduma za uzazi ni bure.
Kule unaambiwa, kuna mwingine tunasema kujifungua ni bure, lakini mwingine anaambiwa nimeambiwa nitayarishe doti 10 za kanga. Hivi kwa nini mwanamke aje kujifungua katika kituo cha afya kama anaambiwa kabla hajaenda apeleke doti 10 za kanga? Kwa hili jambo lazima tuliangalie, tusikubali vitendo visivyokubalika vinavyowakatisha tamaa wanawake kujifungua katika vituo vya afya.
Kupitia mkutano huo, suala la uwasilishwaji wa taarifa za vifo vya wanawake na watoto wakati wa uzazi limekuwa ni changamoto, ambapo imebainika kuwa halmashauri nyingi nchini zimekuwa haziwasilishi taarifa zake kwa wakati. Takwimu zilizotolewa kupitia mkutano huo zinaonyesha kuwa idadi ya vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga imeongezeka kutoka vifo 454 mwaka 2010 hadi vifo 556 mwaka 2015 kwa kila vizazi hai 100,000. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.